Serikali ambayo iko kwa mamlaka, ndugu zangu, kama wenzangu walivyozungumza, ni serikali ya matapeli. Walitafuta kila aina ya njia ya kumshawishi nyinyi, sijui mama mahasla, sijui mama mboga. Angalieni, Uhuru alikuwa na naibu wa waziri 21, yeye yuko na 50. Mama mboga ni wangapi? Mahasla ni wangapi pale? Serikali kwa mara ya kwanza ya Kenya Kwanza tunasikia ati kuna ofisi ya bibi ya waziri mkuu. Mwegasikira higano mwe. Watu hapo wanalala njaa, hao wametengeneza maofisi ambao bajeti ya karibu kila ofisi haipungui milioni 40 kwa mwezi. Mtabaki na njaa, mtabaki na njaa. Ni chamba wendo kanda mane mndana mane mwenda wazimu mino. Hapo ndipo mmepelekwa. Ndugu zangu hawa wamelia hapa mambo ya Shakahola. Mama Ida Odinga mwaka juzi alizungumza wazi, akasema haya makanisa yaratibishwe. Na wakati akisema hivyo alikuwa amemuona huyu pepo huyu Mackenzie akiwa yuko kwa jukwaa pamoja na bibi ya Ruto. Alikuwa amemuona Ezekiel kwa jukwaa, bibi ya Ezekiel, Ezekiel na bibi ya Gachagua pamoja Kasarani. Na mama akauliza ni kitu gani kinaendelea hichi? Lakini Ruto na Gachagua wakachukua hiyo kama ndio sababu, wakisema kwamba Raila Odinga amesema makanisa yafungwe. Ye Raila weka gomba hiko hano. Ndugu zangu, lisemwalo lipo. Ndani ya bunge mimi niliuliza siku 8 baada ya kwamba magazeti, TV, redio zimetangaza mambo ya Shakahola, ndio Ruto kwa mara ya kwanza anaanza kutamka. Je, anatuthamini sisi? CID baada imewekwa kwa magazeti na nini nini, ndio wanaanza kukubali kuna mambo yanaendelea. Sisi ni shareholder kweli? Nakubaliana na Amina. Nakubaliana naye kabisa. Yo nyungu na itoke. Na itoke yo nyungu. Hatutakuwa sisi tunatumiwa kama kitunguu cha kuongeza ladha kwa mchuzi, lakini wenye kula mchuzi ni wengine. Haitawezekana Ruto, haitawezekana.